Nina simple message ambayo tamani wote tujifunze au labda tujifundishe kwamba Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote kwenye maisha haya katika kulitimiza kusudi lake. Haijalishi kiwango cha imani yako kwamba ni kubwa ama ni kidogo, Mungu anaweza kukutumia kufanya kazi yake. Mfano nitakupa kutoka kitabu cha Waamuzi, story ya Gideon kama unaifahamu. I love that story. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11, tumeona pale kwamba malaika wa Bwana alimtokea Gideon kumfikishia ujumbe kwamba Mungu anataka kumtumia yeye kwa ajili ya kuokoa wana wa Israeli dhidi ya mkono wa Midiani. Na tumeona pale malaika wa Bwana alivyomuita, alimuita ewe shujaa, kitu ambacho Gideon hakuwa anakiona kwenye maisha yake. Na tunaona pale Gideon alikuwa ana complain kwamba kama Mungu yupo pamoja nasi, kwa nini anatuacha sisi tuingie kwenye mikono ya Wamidiani? Kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yetu pia. Kwa hiyo matatizo yanaweza shida na matatizo kwenye maisha yanaweza yakakufanya usijione kwamba unaweza ukafanya jambo fulani au ukatumika na Mungu, labda ni kwa sababu ya uwezo wa familia na nini. Tunaona pia Gideon hapa alisema kwamba yeye ni mtoto sijui wa mwisho katika nyumba ya baba yake, yaani sababu kibao ambazo yeye kwa upande wake aliziona kwamba hawezi kufanya hicho kitu ambacho Mungu anataka amtume. Lakini hiyo sio point. Point ninachotaka kukwambia ni kwamba Gideon baada ya malaika wa Bwana kumwambia kwamba wewe ni shujaa na Mungu anataka kukutumia, Gideon hakuamini kile kitu moja kwa moja kwamba huyu ni Mungu. Ukisoma kitabu cha Waamuzi hiyo sura ya 6 mstari wa 17, tunaona Gideon anamuuliza malaika, anamuuliza Gideon, anamuuliza malaika, anamwambia basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Kuna wakati Mungu anasema na sisi, lakini hatuamini kwamba hivi kweli huyu ni Mungu amesema nasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kawaida kwamba hata Gideon pia alikuwa ana hiyo imani ambayo naweza kusema ni imani haba. Hakuamini kwamba ile sauti ni sauti kutoka Mungu kwa Mungu, na akademand kuomba ishara kutoka kwa malaika kuprove kwamba ile yeye ni Mungu au ule ujumbe umetoka kwa Mungu. Na mbeleni tunaona malaika wa Bwana akaprove hicho kitu baada ya kupelekewa kile chakula akakisambaratisha kwa moto, ukateketeza ile nyama na mikate aliyoletewa. Ni ishara ambayo kibinadamu haiwezekani kutokea. Na lakini cha kushangaza, Gideon hakuishia hapo. Mungu alimwambia abomoe zile madhabahu ambazo wana wa Israeli walikuwa wameziweka, Mungu Baali ambazo wana wa Israeli walikuwa wanaziabudu. Akamwambia abomoe, ajenge madhabahu kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Na ukisoma zaidi, mfano mstari wa 36, tunaona tena Gideon anasema, Gideon akamwambia Mungu, ikiwa wewe utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema, tazama nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja cha kupuria, na kama ukiwapo umande juu ya ngozi tu na nchi yote ikawa kavu, basi hapo ndipo nitakapojua ya kuwa utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema. Hii ni mara ya pili Gideon anaomba ishara kwa Mungu kwamba yupo naye, yani yupo naye, kwamba Mungu atakuwa naye na atawaokoa wana wa Israeli. Nadhani tunajifunza hapo. Hiyo ni mara ya ngapi? Ya pili. Mara ya kwanza Alimwambia malaika muonyeshe ishara kwamba yeye ndiye aliyesema naye. Ngoja nikusomee mstari wa 17. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami, kwamba ni Mungu anayesema maneno haya. Akuishia hapo, akasema mstari wa 37, akasema, tazama, nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja cha kupuria, na kama ukiwapo umande juu ya ngozi tu na nchi yote ikiwa kavu, basi hapo ndipo nitakapojua ya kuwa utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema. Hapo anataka kujua kwamba ni bado yupo na Mungu au Mungu yupo pamoja na yeye. Ni kitu cha kujifunza. Sasa kitu kingine zaidi ya hapo, haikuishia hapo, Gideon hakuishia hapo. Ukisoma mstari wa 39 unasema, Gideon akamwambia Mungu, hasira yako isiwake juu yangu, nami nitasema mara hii tu na kuomba. Nijaribu kwa ngozi hii mara hii tu, sasa ngozi tu na iwe kavu na umande juu ya nchi yote. Akategesha zile ngozi zake kama anavyotaka. Anataka Mungu tena approve kwamba bado yupo na yeye. Lakini Mungu, ukisoma mstari wa 40 anasema Mungu akafanya hivyo usiku ule, maana ile ngozi tu ilikuwa kavu na hapo palikuwa na umande juu ya nchi yote. Mungu hakuchoka kumwonyesha Gideon kwamba yupo na yeye. Na Gideon hakuchoka kuuliza kwa Mungu kwamba bado upo na mimi? Kwa kikawaida tunaweza kusema kwamba kiwango cha imani cha Gideon kilikuwa ni kidogo kwa Mungu, ambacho ni kitu cha ambacho nataka tuone kwamba ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata Gideon naye alikuwa nacho, lakini bado Mungu alimuita Gideon kama alimuona Gideon kama shujaa na alimtumia kuokoa wana wa Israeli. Mungu akubariki sana. Amen.